Richirichi utaanza kumkumbuka kipindi kile cha mambo hayo, na amefanya hivyo miaka yote, na pia wakati wote, jana, juzi na leo tuko naye. Kaka, kwanza hongera kwa kudumu kwako kwenye tasnia, lakini pole kwa msiba.
Niseme asanteni sana, na msiba ni wa kwetu sote.
Jinsi ambavyo ulipata taarifa ya kifo cha marehemu Hashim Kambi, tutamani kusikia.
Well, nilipata nikiwa nyumbani, ndio nimefika tu kutoka safari. Nilikuwa Tanga na Ndungu Kilimanjaro. Nilipofika nyumbani haikupita hata masaa mawili nikapigiwa, lakini sikuamini, nikabisha kidogo, lakini kwa haraka haraka nikampigia mwenyekiti wangu Salum Mchoma, mwenyekiti wa waigizaji, basi akaniambia ni kweli hizo habari. Alafu nikaendelea kuona kwenye mitandao ya kijamii nikasema tumeipokea, lakini haikutakiwa kuwa haraka kiasi hicho. So binafsi nilikuwa nafanya naye filamu inaitwa Power kwa Mtitu. Kwa hiyo ndio sijui tutaanzaje tena, lakini ndio hivyo.
Pole sana. Natamani kusikia historia yake kwa vile ambavyo ulikuwa ukimfahamu kwenye filamu kipindi kirefu na amedumu naye kwa muda mrefu mpaka anaondoka, bado nyota yake inameremeta kwelikweli.
Well, niseme tu brother Hashim Kambi, mimi ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kumpointi au kumrecruit katika kikundi changu. Nilikutana na miaka ya 2003 mwishoni 2004 nilikutana na brother Kambi, alikuja kufanya service ya gari yake kule Vingunguti kule, na mimi nilikuwa Goodyear enzi hizo ilikuwa kule, na mimi nilikuwa naenda kubadilisha tairi pale, akaniona, akaniita pembeni, akaniambia napenda unavyoigiza, lakini na mimi ningependa kufanya hayo mambo. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, mimi na kikundi changu. Wakati ule kilikuwa kinaitwa Kamanda Family pale Ilala. Nikamwambia karibu pale Ilala. Lakini wakati huo nilikuwa nimeanza kazi mpya, niliajiriwa Chai Bora. Basi nikampeleka kwa kikundi changu, nikamkabidhi kwa kina Haji Adamu, wakina Lumole Matovolo hawa na Shija na Cloud alikuwepo, wakina Chekibudi, basi akajoin pale na yeye. Basi ndio mwanzo wa kufahamiana na Mzee Kambi, na alifanya vizuri. Baadaye mimi na JB 2006 tukafanya naye sinema nyingine, ikaenda ikaenda, mzee wangu akiniheshimu na tuliishi vizuri sana kwa kweli. Yeah.
Tumemwona kwenye karakta nyingi, lakini tunatamani tujue karakta ambayo wewe binafsi ulikuwa ukiiona inakufurahisha kwenye moyo wako.
Well, ni anapiga, anaweza sana kucheza decent. Anaweza kwenye kuigiza, kuna character nyingi sana. Watu wengi hawajui, ni kama timu ya mpira. Mtu anaweza kustrike, mtu anaweza kudefense, lakini alikuwa anaweza sana kucheza hapa katikati kama midfield. Alikuwa ni muunganishaji mzuri sana kwenye sinema yoyote. Ukimpanga mitaa hiyo atafanya vizuri sana.
Kwenye kifo hiki tumepoteza kiasi gani kwenye tasnia ya filamu?
Niseme a lot. Tumepoteza sehemu kubwa sana. Unajua namna ya watu wenye umri wake kuwapata kwenye tasnia ni ngumu. Unajua kuna transition yetu hapa, alafu kuna kuvuka, umeona. Ukivuka unamkuta yeye, ukienda mbele kidogo unakuta kina Chilo. Lakini watu wana uwezo wa kufanya vizuri sana, wenye muonekano wa namna ile na jinsi alivyokuwa anacheza ni ngumu sana kuwapata watu kama wale. Kwa hivyo niseme tu tasnia imepata pengo kubwa, lakini tuseme ni kazi ya Mungu, haina makosa.
Okay, umezungumza kwamba mliwahi kufanya filamu wote pamoja. Pengine watu wangetamani kufahamu kwamba ni tabia gani ambayo alikuwa nayo pengine nje ya kamera alikuwa haionyeshi, lakini wewe ilikuachia hata funzo mojawapo.
Brother Kambi alikuwa mtu, yaani nje ya kamera Brother Kambi ni mtu zaidi ya mtu. Hata ukikutana naye baada ya salamu anaendelea kuuliza vipi nyumbani, baada ya nyumbani anakuuliza vipi watoto. Basi ni mtu wa hivyo, alikuwa humble mno, alikuwa mtu yani msikivu na kupenda wenzake wafanye vizuri, alikuwa hivyo.
Tunaondoka na neno gani kwenye msiba huu mzito? Of course ulioigusa tasnia kwa namna yake, manake wasanii karibu wote mpo hapa.
Niseme tu kwa wote, sio kama sisi umri uliokwenda, lakini kwa wote tujiandae tu, kifo kinaweza kuja wakati wowote.
Pole sana kakangu.
Asante sana, asante sana.
Bwana Richirichi, mwamba kabisa kwenye tasnia.